Ni nini tunaogopa? Where are you fear when God has inside you? You are supposed to sit up, kusimama na kumwambia Bwana, unanijua jinsi vile nilivyo. Baba, no roho uliowachilia ambalo neno lako Mungu, wewe ndio shujaa, nami najua Bwana kwa kutembea kwako, kwa malengo yako Mungu, najua mimi ni hodari. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni hodari katika neno la Mungu, wewe ni hodari. Mwambie Bwana, mimi ni shujaa. Sema amen. Muonyeshe shetani una nguvu. Ukionyesha shetani kwamba wewe ni mnyonge, basi atazidi kukufinyilia. Ukionyesha shetani hauwezi, hatakwambia endelea kulala. Amekuuliza tu, je, si wewe hodari? Je, si ni wewe uhodari? Ile neno ambalo la Mungu aliwacha ndani yako, ukasema shetani njia zake hauandamani naye tena. Basi Mungu akawachilia roho wa shujaa ulio ndani mwako, aliyewachilia roho wa shujaa kwa nani? Kwa Joshua. Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu na akawa hodari. Walipokuwa wanatembea na mtumishi mwenzake, hakukuwa anajionyesha yeye ni mtumishi wa Mungu, alikaa ndani ya imani, maana alijua kuna yule aliye mbele yake ambaye alikuwa ni Musa, lakini alikaa na imani, akajua kwamba huyu Yesu yuko, na akaweza kusimama katika pengo. Wakati Musa alikuwa na kontana, yeye alikuwa na mkaba ndani ya maombi, anamwambia Mungu, unajua licha kwamba niko mahali hapa, ninajua moyo wako uko ndani mwangu, ya kwamba mimi ni shujaa. Katika maombi itatendeka, katika imani itafanyika. Haleluya! Yesu ana uwezo mpendwa. Yale ambayo unayapitia Mungu anayajua. Usione kwamba Mungu hajui chochote. Licha alimuonekania ndani ya Yoshua, licha aliyotumwa alikuwa ni Musa, lakini walifanya kazi kwa imani moja, lakini sio kwa kujionyesha. Alijua kuna Mungu yuko juu mbinguni, katika imani yangu itatendeka. Basi mwana wa Mungu alifanya njia kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni Yoshua. Alisimama katika maombi, alijua katika maombi inawezekana. Hata wewe ndani ya imani na hata katika maombi inawezekana. Kubali kuwa shujaa, usikubali kuwa nyoka, kuwa shujaa wa Yesu. Haleluya! Kuwa shujaa wa Yesu ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtu usiyeogopa chochote, yote yaje kama moto, umesimama. Yaje ya namna gani, umesimama. Ulimi wako hausudii kunena uongo. Huyo ndio mtu shujaa. Hata nikuchape hapa, kesho sasa Yesu ni Bwana. Huyo ndio shujaa. Sema amen. Hata majaribu ya kuumiza, ufike mahali umelala njaa, hautalaumu kanisa. Oh, Mungu niliomba sana, lakini Mungu hakunipatia chakula. Ile madhabahu ifanye kazi, wale watu hapana, wewe sio shujaa. No. No. Na nilifanya kwamba mtu wa Mungu Musa hakuweza kuingia Kanaani. Manung'uniko. You see my brother, my sister. Lazima tumkatae shetani. Kusalanga bulayi bwene, lakini ndoka Nyasaye nyakho ikule shirango shino. Umeanza kunung'unika wakati imechelewa, umeanza kutoa maswali mengi na kujiuliza, why, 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 why me? Why, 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 why me? Hizo ndio vitu ambazo Mungu hazitaki. Na imefanya watu wengi tuliishi ndani ya dini, hatujaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Tungeliishi katika neno la Mungu, watu wengi tungeitwa wabarikiwa. Lakini dini yangu, dini yangu wanaomanga hivi, dini yangu wanafanyanga hivi, dini yangu wanafanyanga hivi, nilipotoka huko wanafanya hivi. La asha, fuata neno la Mungu jinsi ninavyokuelekeza. Sema amen. Tuache manung'uniko, tukose kuona ufalme wa Mungu. Tayari wewe ni hodari kivyako, wewe ni shujaa. Ulipookoka ukajitoa yale magugu yalikuwa ndani mwako, ukaambia Mungu, nao mimi niko tayari. Yaani shamba lako ukafyeka, Ukasema hautaki uchafu wowote. Unapoona imemea, kazi yako ni kuondoa. Hili unataka siku zote uwe mweupe, moyo wako uwe msafi. Usikubali shetani akakuiba kwa maisha yako, kwa moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe hodari. Sema amen. Kama ni mdomo itakuzuia ukose kuona ufalme wa Mungu, hiyo mdomo chukua ushone. Niliona mahali pengine kwa mtandao, sijui mdomo wake inaongea sana, nikaona amechukua shindano mwenyewe, akasema kama hii ni mama inanifanya nisione ufalme wa Mungu, anashona, akashona mdomo, weka uzi, akaweka uzi, akakaa hivi. Maana anataka aone ufalme wa Mungu, anataka awe hodari. Kile kinaleta kizuizi kwako, ondolea, kiondoe, ili ya kwamba isikufanye ukose kumwona Mungu. Mundi yao la luchendo lumikono lwanda lala. Safari ya mbinguni ni ngumu, inahitaji maombi kwa kufunga na kuomba, ndiposa tuone ufalme wa Mungu. Zamani nilikuwa ninaona ya kwamba uende labda mtumishi wa Mungu ajikwae kwako, wewe upo tu, haustuki wala haubanduki. Ah, kwani lazima. But just remember one day hilo jambo litakumaliza. Say amen. Askofu, Jumapili ulinena kwa, lakini nimekukujia kama baba yangu wa kiroho, kama mama yangu wa kiroho, naomba unisamehe. But you are here, you are sitting, nothing to you. Hata huoni jambo lolote kama kwako lina shida. You are there. My brother, my sister, you are not doing well. One day will cry and labda wakati huo sitakuwepo. Nikawa na jirani yangu. Na jirani yangu pale wale Mkisii, akawa ananiambia juzi, "Askofu, my dad," na nilikuwa na kikwazo na dad, licha nimekuwa nikiishi na baba yangu, nilikuwa na kikwazo. I wish ningelimuomba msamaha kabla. Sasa saa hizi nitaomba nani msamaha, nitafanyaje? Kaambia, now it is too late. Ndio ninakolea wajukuu kwa vitukuu kwa tusimame. Ni wakati wa kumtafuta Mungu. Kuna mahali ambapo ulipitilia, ni wakati wa wewe kumwambia Mungu, mtumishi wa Mungu, unisamehe yale niliyoyatenda sio mema kwako. Huenda umenena kinyume, sio mema, isije kakula nyumba yako na watoto wako. Licha hata iwe ni mtumishi mwingine wowote wa Mungu, hata labda kuna kanisa ulitoka, ulinena maneno mabaya baada ya kutoka huko, nenda ukaombe msamaha. Go, go, mwambie nisamehe mtumishi wa Mungu, yale niliyanena kwa kinywa changu, nilitamka mabaya, ninaomba msamaha. Mtumishi wa Mungu nisamehe, ili ya kwamba upate kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta msamaha na mtu wa Mungu, tafuta msamaha na kanisa lako, ili maisha yako yapate kuwa mema, upate kuyaona mafanikio. Ni wakati wa kuyaobey, ni wakati wa kumlilia Mungu, kuwatafuta ili muombe msamaha mukasamehewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa ni wakati mwingine mgumu, inapokuwa kwamba kwa wale waanzilishi wa kanisa ni wakati ambapo unakuwa ni mgumu, wakati kwa Yesu kusulubiwa pale, wengi wenda katika hali ya magunia, jinsi vile Yoeli 2 inaponiambia kwamba tumrudie Mungu katika kuomba na kufunga. Ni wakati watumishi wengi wanaingia ndani ya magunia na kuita Mungu aliye wa kweli, aliye juu mbinguni.
Mungu wa Eliya, wanaingia ndani mahali pale wakiomba Mungu, na wengi wa ndani ya machozi, wengi wa ndani ya vilio vingi, isije ikakusababishia maisha yako kuharibika. Niliona wengi hapa, nimekuwa nikinena, wengi waone ni mzaha, lakini wengi wamepata kuhudhurika vibaya, wengi wamepata kuumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kumrudia Mungu mpendwa, usije ukawacha maisha yako yakapotea. Tukubali tuwe hodari na tuwe na ushujaa wa ukweli wa kumwamini Mungu, wa kutembea katika matakwa ya Mungu. Licha ni mdomo wako ni mbaya, mwambie Yesu akusamehe. Ndani ya miguu yako mwambie Mungu akusamehe. Katika macho ya kiburi ya tamaa mwambie Mungu akusamehe. Ni wakati wa kumtafuta Mungu na kumrudia Mungu ndani ya imani, maana katika imani mambo yote yanawezekana. Katika kumtafuta Mungu njia inafunguka. Ni wakati wa kumkubalia Mwenyezi Mungu katika maisha yako akuondolee ule mzigo ulio nao, yale magumu unayoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwepesi, Mungu wetu ana nguvu. Unapomkimbilia Bwana hufanya njia pasipokuwa na njia, njia zako ziwe nyeupe. Sema amen. Always God likes somebody who likes to obey. Yule anayekubali kuvunjika katika nyumba yako, ndani ya ndoa yako, wewe ni mtu wa kuvunjika. Mungu anakupenda na hata Roho wa Mungu atakaa hapo, hawezi toka. Roho ukaa kwa ule mtu anayevunjika, kwa ule mtu anayebishana, yuko tayari kupigana. Roho wa Bwana hawezi kukaa katika mtu aliye na macho ya kiburi. Roho wa Mungu hawezi kukaa. Uko tayari kwa vita tu, hata ukifanya hivi uko tu tayari kwa vita, uko tayari kwa kujibu. Kaangalia hapa, kataniambia nini? Aka na kaundaunda tena kafinya finya na kamaliza. La asha. Kesho ikifika Jumapili, maagano umefunga. Na inasema nini? Roho wa Mungu yu juu yangu. Nikawakagua wali. Ai! Mtu anaangalia, this is what. Huyu ameokoka huyu kweli huyu. Yaani unafananishwa na mtu wa kilabu. Mami Zisanga, zisanga, moi zisanga, moi zisanga, Bikiri itaji na baba banje, zisanga, zisanga ego. Yaani wewe ni mtu aubanduki, njia zako ni mbaya, basi uko pale pale. Ndani ya nyumba yako mzee hawezi ongea maneno mawili kabla hujajibu kwa sharti. Watoto wako mahali pale hawezi. Oh, mwami wanje Yesu nzimirire. Migulu mikono miryango. Oh. Waizizanga. Waizizanga. Mikiri tajina baba wange. Ulikuwa ni mtu ambaye unasimama unaomba. Mungu ulikuwa ni mtu wa kutumwa. Ulikuwa unasema najitolea mwenyewe. Ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ni kwa ajili ya kutafuta neema ya Bwana. Ndio mpaka lazima umekuwa lazima utafutwe. Ndio umekuwa mpaka lazima ugongwe. Ndiposa kwamba useme kwamba kulienda kukao. Umekosa kujua kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukupigania ndani ya maisha yako. Anasema unapokuwa hodari, basi anaweka moyo wa ushujaa ndani mwako. Yule ambaye anakubali kutembea na Yesu, hata mapigo yaje, yeye yuko tayari kusimama na kuelekeza macho yake kwa Mungu. Sema amen. Lazima tuwe hodari, tuache njia mbaya isiyomfurahisha Mungu, isiyompendeza Baba. Sema amen. Utoe hapa unapeleka hapa, utoe pale unapeleka pale. Mungu apendezwi na changanya changanya, itakusababishia wewe kuharibika kwako.
Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunaingia ndani ya madhehebu. Unapotoka mahali pale, hautoki na neno la Mungu la uzuri, mbali unatoka na neno la Mungu la ubaya. Hiyo kanisa unaonanga siku hizi kuna watu waliisha. Hakunanga pale Mungu. Wao ndio wanajua hakuna Mungu. Sema amen. Kwa sababu tayari umepitiliwa. Na maandiko inasema kwamba anayenena kinyume na madhabahu ya Mungu anastahili achukuliwe jiwe, afungwe shingoni mwake na atupwe katika ziwa la moto ama baharini. Angalia ni mangapi ambaye yanakuongojea. Angalia ni makanisa mangapi yale umetembea na umenena mabaya kwa utumishi wa Mungu, ni jiwe ngapi na kuongojea. Zisanga zisanga yeko, zisanga zisanga yeko, oh. Bikiri ita jina baba wangu, zisanga zisanga, oi zisanga, oi zisanga, oi bikiri ita jina baba wangu, zisanga zisanga. Ndio vitu ambazo zinatunasa maisha yetu, mengine kuyapitia mazito ni yale tunanena ndani ya vinywa vyetu. Maisha mengine kuhangaika ni yale ambayo tunanena ndani ya vinywa vyetu. Tulikosa kwamba kumjua huyu Mungu upigania watu wake, wale wanayemcha Mungu na kukaa katika maombi. Mwingine anasema nitatenda dhambi, kesho nitarudi kutubu tu. Nitafanya mabaya, kesho nitarudi tu kutubu. Je, ya kwamba katika yale unayoyatenda ukiyajua yale unatenda ni mabaya, ati kuna msamaha? Mtu wa Mungu, hakuna msamaha kwa mtu aliye kama na hiyo. Sema amen. Apata kuwa na msamaha. Msamaha ni kwa yule ambaye ametenda pasipo yeye kujua, lakini ile ambayo unatenda masi, nitaenda tu nitatubu. Nitanena kwa askofu vibaya, nitaenda tu nitatubu. Nitanena kwa utumishi vibaya mahali hapa, nitaenda nitatubu. Nitanena kwa mama mishini vibaya, nitaenda kutubu. Hakuna kufanikiwa kwako pasipo wewe mwenyewe kuenda na kumwambia mtumishi wa Mungu, nilikukosea, unisamehe. Atamke mambo mawili ndiposa kwamba upate kufunguliwa. Sema amen. Ndiposa tunahangaika, tunalia, tunahangaika maisha yetu. Wengine hata tuko mahali hapa ya kwamba tuko ndani ya madhabahu haya, tumelelewa ndani ya madhabahu haya, lakini fungu zetu tunatoa zaidi ya mara tatu ndani ya madhabahu tofauti. And you need the blessing upate kubarikiwa. Hii ni ngumu. Utajiuliza maswali, how me, what about this and this? Tusimame pale ambapo unatoa fungu yako, sadaka yako, hapo ni pale ambapo baraka zako zipo.